Ilikuwa ni mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, haikuwa sehemu moja tu. Tabora umechezeka mchezo, Mbeya umechezeka mchezo, vile vile kule Kigoma Lake Tanganyika pia umechezeka mchezo. Tumetazama michezo takriban minne kwa siku ya leo. Nipo na Heavyweight kuangazia dakika 90 zitatathmini kipi na ni mkoa gani yeye atataka kuunyambua kinagaubaga. Hali yako iko vipi kaka?
Bana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Niko salama bin salmin ndugu yangu.
Tuanzie wapi? Tabora, Mbeya, Kigoma, Dar es Salaam au tuende wapi?
Unajua siku ya leo kulikuwa kuna mechi 8. Na alafu na wakubwa wote wanacheza. Anacheza Simba, anacheza Yanga, anacheza Azam FC, Singida. Yaani wote wanacheza.
Wanacheza.
Kwa hiyo nikawa nashindwa kuelewa nifanye kitu gani kwa sababu unajua sisi watu wa mpira tunapenda kuangalia mechi zote, lakini mwisho wa siku nikatulia nikaona ngoja ni cheki zangu mechi ya Simba na Ken Gold.
Zote, no.
Umeona, kwa sababu ni mechi ambayo nilikuwa labda na kwa upande wangu naamini pengine Simba Sports Club wanaweza wakaitumia mechi hii kuweza kutekeleza baadhi ya matarajio yao ikiwemo kupunguza ile goal difference. Unajua make Yanga mpaka tunaingia kwenye huu mchezo Yanga wanaongoza kwa goal difference kubwa takriban goli 9.
9.
Kwa hiyo nikaamini labda pengine kwa sababu Ken Gold washashuka daraja na ukifuatilia ile story kwamba walitumiwa nauli kila mtu aende kwa muda wake, nikaona kabisa hapo shughuli tena shughuli tena hapa hamna tena ndugu yangu.
Imeisha.
Kwa hiyo nilitegemea hichi nilichokitegemea, lakini kwa Yanga nao japokuwa sikubahatika kuangalia mechi yote kwa ujumla, lakini baadhi ya magoli nimeona wameshinda kwa magoli 5-0, japokuwa kuna goli la offside pale niliona la goli la pili ambalo lilifunga Clatous Chota Chama. Ilikuwa ni offside ambayo ilifanyika kwenye build up kabla ya bao kufungwa, baada ya Mzize kureceive mpira ambaye ndo alitoa assist kwenda kwa Clatous Chota Chama ambaye wakati mpira unatoka kwa Mudathir kwenda kwa Clement Mzize ilikuwa ni tayari ni offside. Kwa hiyo kuna magoli mengine unaona kabisa mara beki anajikanyaga, Pacome anafunga. Nimeona baadhi ya magoli, kwa hiyo nao wakashinda magoli 5.
Kwa Simba umesema umemtazama Simba kwa uzuri zaidi kwa sababu hukuweza kujigawa katika michezo yote.
Sikuweza.
Okay. Kwa namna ambavyo umemtazama Simba Sports, amestahili kupata mabao matano au alikuwa anastahili zaidi kupata ya hapo nafasi alizozipata, namna ambavyo ameweza kutumia nafasi zilizopatikana? Lakini moja kwa moja nikiuelekeze kwa Kibu Dennis Prosper ambaye kaibuka man of the match kwa mchezo ambao wamecheza siku hii leo, Simba Sports kwa Ken Gold.
Yes, unajua ukiniambia kwa mfano kwa Simba amestahili kupata mabao 5, naweza nikwambia ndio, lakini naweza nikakwambia hapana, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mchezo nimeuangalia, Simba alikuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya mabao 5. Sawa, Simba alikuwa na uwezo wa kushinda mabao 5 na zaidi, yani zaidi ya mabao, kwa sababu kuna nafasi ambazo baadhi ziliweza kupotezwa, ikiwemo Jean Charles Ahoua peke yake ambaye ni mchezaji ambaye ndo kinara kwenye ufungaji wa mabao, ana mabao 16 mpaka sasa. Alikosa pia mabao mengine 3 ambayo angeweza kumfanya mechi ya leo nazungumzia, of course amekosa mabao mengine 3.
Kwenye mechi ya leo
Nafikiri hata wewe mwenyewe uliona kipindi cha pili pia, kabla wakati alivyotoka kufunga bao lake lile, kuna bao jingine alikuja alikosa. Kwa hiyo pia sio yeye tu, kuna wachezaji kadha wa kadha, David Kameta Duchu alikosa nafasi ya wazi, umeelewa? Leonel Ateba na nani wote wamekosa. Kwa hiyo Simba ongeza kushinda kwa margin kubwa zaidi ya jinsi ambavyo wameshinda leo, lakini mwisho wa siku matokeo huwa ndo yanakuwa hivi kwamba utapata nafasi kadhaa, utatumia nafasi kadhaa. Na kwa upande wa Kibu Dennis, unajua of course Kibu Dennis ameperform vizuri sana leo na amestahili kupewa tuzo ya man of the match, umeelewa, kutokana na jinsi ambavyo amekuwa na mchango wake. Sio kwa sababu amefunga mabao mawili, lakini ni kwa sababu ya performance ambayo ameionyesha, ambayo performance ile ndio imemfanya yeye kuweza kufunga hayo mabao mawili.
mawili.
Umeelewa? Kwa sababu hata yeye mwenyewe kuna interview moja niliwahi kumsikiliza Kibu Dennis alisema yeye haangalii watu wanamuongelea nini kuhusu kufunga. Baada ya kuwa na ukame wa muda mrefu wa kutofunga mabao, alisema mimi naangalia performance yangu mimi, kuimprove performance yangu. Nikiimprove performance yangu automatically mabao yatakuja. Na kweli Ameimprove performance yake na leo ameonyesha performance kubwa na imemsaidia hiyo performance kupata mabao mawili. Umeelewa? Tena miongoni mwa mabao mazuri ambayo amefunga ni yeye pamoja na Elie Mpanzu, wote wakifunga bao la nje ya box. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye unajua, labda niseme kitu kimoja. Hii performance ya Kibu Dennis kipindi kama hiki inakuwa ni kama mtego ndugu yangu. Huu ni kama mtego.
Dirisha unalichungulia hivi.
Yaani huu achana na dirisha tu. Yaani achana na, kwa sababu Kibu Dennis of course ni mchezaji ambaye ana mkataba bado.
Ngoja, mtego unakuwa wapi Heavyweight? Mbona huu mtego kama nauona, huu mtego umekaaje?
Maana unajua Kibu ana mechi zake.
Mtufafanulie.
Unaelewa? Unaweza ukamdharau, nini nani akacheza chini ya kiwango dhidi ya timu fulani, lakini kuna zile mechi zake zile kubwa, mechi za maamuzi, mechi ambazo zinahitaji wachezaji wazoefu, wakongwe. Yaani Kibu ndo ana mechi zake. Sasa leo kuperform hivi, mimi kwa upande wangu
Unaona kama dalili
naona hapa kuna dalili mbaya.
tarehe 25.
Of course ndo kuna mechi kubwa hapo Simba na Yanga.
Mechi kubwa.
Alafu leo Kibu ana perform hivi.
Ni ujumbe, message delivered.
Ndugu yangu, kwa ninavyomjua mimi Kibu, Ndugu yangu hapa hamna, si bure.
Ameishia kwenye yani
Hapa sio bure Jafe. Mimi nakwambia hapa sio bure. Kibu anafunga magoli mawili leo.
kuna jambo nyuma yake. Mauti.
Ndugu yangu mkandaji.
Kibu mkandaji.
Ndugu yangu hapa hii performance hii mimi naona ni mtego huu. Huu ni mtego ndugu yangu, huu ni mtego. Yaani hii performance kama ataendelea nayo mechi ijayo tena. Ndugu yangu wameisha.
Mtu anaweza kuliwa kichwa.
Wameisha ndugu yangu. Yaani Kibu Dennis mkandaji.
Alikuwa Elie Mpanzu, ila gia imebadilikia hewani kwa namna ambavyo umetazama kiwango chake kwa siku ya leo.
Nakwambiaje? Yaani Mpanzu sina shaka naye. Of course ni mchezaji mzuri. Sio, unaelewa? Lakini kuna kila mechi wanakwambia shujaa anapatikana siku ya vita. Kila mechi kuna mchezaji ambaye anaziweza. Yaani Kibu, yani mechi kama zile anaziweza. Alafu sasa safari hii anapata backup. Manake ndo kuna huyo Mpanzu. Maana unajua mechi zingine ilikuwa anapata shida kwa sababu mchezaji mwenye kasi anakuwa yuko mwenyewe. Sasa hivi wapo wawili na wote wamefunga. Ndio nakwambia huu ndugu yangu ni mtego. Yaani tarehe 25. Ndugu yangu, oa, watu waende kwa tahadhari.
Watu waende kwa tahadhari.
Kibu ni achungwe. Yaani haijalishi wewe unampenda au umpendi, ufanye. Yaani Kibu usimdharau, especially kwenye mechi kama hizo. Yaani ndugu yangu
Heavyweight, idadi ya mabao yaliyopatikana kwenye michezo ya siku ya leo. Umezungumza vyema, ilikuwa ni tofauti ya mabao 9, hivyo haina tofauti na kile ambacho kilikuwa awali kabla ya mchezo wenyewe. Swali la msingi, namna ambavyo unatazama mchezo mmoja uliobakia mkononi kabla ya kuiendea dabi yenyewe, vita pekee ya kuamua nani anaweza kuwa bingwa msimu wa 24-25, unaona inasalia kubaki tarehe 25.
Yeah, of course. Of course. Yaani hapo vita ambayo imebaki ni moja tu. Yaani unajua labda niweke hivi bwana Jafe, ni kwamba dabi ndio itaamua nani bingwa msimu huu, hilo linajulikana. Sababu Simba anaenda kushinda mechi inayofuatia, Yanga anaenda kushinda mechi inayofuatia. Kisha tarehe 25 inakuwa wanaingia pale Simba akiwa nyuma ya alama moja. Umenielewa? Kwa hiyo atakayeshinda pale kombe linapelekwa pale.
Mwanamwali yule,
Unapigwa, mwenzako anachukua kombe lake.
yani fainali fulani hivi.
Yaani kama yani mechi ya maamuzi. Unaelewa? Alafu vita ambayo nyingine ambayo mimi nimeiona imebaki ni vita ya kiatu ambayo Jean Charles Ahoua ndo anaongoza kwa tofauti ya magoli nafikiri matatu.
Kiatu.
Sababu hapa sijaangalia, sababu kama alivyokuambia sijaona kama labda Pacome amefunga, namaanisha Dube na Mzize.
Pacome amefunga. Dube na Clement
Ndio. Wote hawajafunga leo manake. Sababu wakati naangalia ile mechi nilikwambia nimeona mabao matatu. Mengine sikuwa nimeona sababu nilikuwa na sijatulia. Kwa hiyo tofauti ya mabao matatu ikiwa imebakia mechi mbili na mechi ni baina ya moja dhidi ya mpinzani tofauti, alafu mechi inayofuatia ni wao kwa wao kwa wao.
wao kwa
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema Jean Charles Ahoua ndo top scorer kwenye edition hii. Nimeshampa hiyo. Yaani hiyo mimi nimeshafunga.
anachukua moja kwa moja
Of course nimeshafunga mjadala kwamba Jean Charles Ahoua ndo top scorer kwenye edition hii ya ligi.
24-25 msimu wake wa
Tumemaliza. Na kwa bahati mbaya ni kwamba kwa taarifa ambazo mimi ninazo, kuna top scorer mwingine Anatoka katika ardhi ambayo Jean Charles Ahoua ametoka.
Yani Ivory Coast.
Ivory Coast Ligue 1, Ligue 1 ya Ivory Coast, ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Ni top scorer, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ameprovide assist nyingi. Simba wanamchukua kutoka Ligue 1, yani Ligue 1 ya Ivory Coast, sio ya Ufaransa.
Ligi 1. Ivory Coast. No, sio Faransa.
Maana Ligue 1 zipo nyingi bwana, lakini mimi nazungumzia ya Ivory Coast. Amemaliza top scorer, amemaliza kinara wa assist. Sio, unanielewa?
Du.
Ehe. Kwa hiyo of course huyo anatua Simba Sports Club.
Thamani ulizonazo ana Simba Sports.
Kwa hiyo maanake msimu ujao Simba wanakuwa na wachezaji wawili ambao wanajua kufunga na kutengeneza assist. Na huyu jamaa anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji namba 10 labda, lakini vile vile mshambuliaji wa kati. Na ni balaa zito, ni balaa zito, ni balaa zito.
Yaani Ahoua anakaa nje anazima, Ateba anaweza akakaa nje akamaliza shughuli.
Yaani Ahoua hakai nje, jambo la kwanza, unabidi uwe na heshima bwana.
No, yani si namba 10 anaimudu.
Kwa sababu Ahoua hawezi kukaa nje, yani anaenda kucheza na huyo mwamba. Yani unajua shida bwana Jafo, unafuatisha sana namba.
Okay.
Namba 10 kwa namba 10. Namba mpira upo hivyo.
Naelewa.
Umeelewa? Anaweza akashangaa Feitoto ndani au ndani, huyo jamaa ndani, na mechi inapigwa viungo tu, humo mwendo wa viungo.
Taja majina mazito kaka.
Na yeye nishakwambia, na yeye nishakukwambia kwamba ukitaka kufunga magoli mengi lazima uwe na viungo wengi.
Sio tu viungo wengi
Viungo washambuliaji wengi wazuri.
wazuri.
Umeelewa? Ndio utafunga magoli mengi. Ila timu ikiwa na striker mzuri ambaye anaweza kukupa magoli 20 na ngapi kwa msimu au 30, bado inaweza ikakufanya wewe usifunge magoli mengi zaidi. Nafikiri Yanga ni mfano mzuri, nishawahi kukwambia Fiston Mayele kipindi chake yupo, nafikiri ni miongoni mwa mastriker wazuri sana. Lakini kipindi kile Yanga walikuwa wana uhafifu mkubwa sana kwenye kufunga mabao. Alivyoondoka, walivyokuja kina Pacome na nani ndo wakaongeza, maana kina Nzengeli nani ndo wamekuja wameongeza ile, kwa sababu magoli yanakuwa distributed.
Wakaongeza
Yametokea upande wa kulia magoli labda 30, upande wa kushoto magoli 10 na kitu, katikati magoli ngapi. Ukija ukicombine unakuta unapata magoli chungu mzima. Kwa hiyo Simba wanachotaka kujaribu kukifanya ni kutengeneza timu ambayo itakuwa ina uhatari maeneo yote ya uwanja. Na ndio maana nakwambia Ahoua anakuwa top scorer msimu huu, alafu anakutana na huyo mwamba top scorer wa ligi ya Ivory Coast, na ndo mchezaji alo provide assist nyingi, na ndo alochukua mchezaji bora wa msimu, manake naye anakuwa MVP.
top scorer
Manake ma MVP wawili kama ambavyo Yanga walifanya, walikuwa na Stephane Aziz Ki, walikuwa na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo na msimu huu unaokuja hivyo hivyo Simba wanakuwa na MVP wa ligi ya Ivory Coast na wanakuwa na Jean Charles Ahoua.
Jean Charles,
Na mimi sitaki kumuita MVP. Unajua MVP
most valuable
ni jina ambalo sisi ndo tunalitumia zaidi, most valuable.
player
Unajua mchezaji anaweza akawa na value kubwa bila kuwa mchezaji bora wa msimu.
kabisa kabisa
Inajulikana sababu mchezaji bora wa msimu anaweza akawa mkongwe wa miaka 33, umeelewa? Lakini performance yake imemfanya yeye kuweza kupewa mchezaji bora wa, tunazungumzia the best player of the season.
wa msimu,
Umeelewa?
ambaye ndio huyo mwamba sasa na
Manake kwa kifupi chake tunaitaga POTY, POTY.
hot.
Ndio huyo. Ana umri mdogo, ana uwezo mkubwa. Umeelewa?
Okay.
Amefanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pia. Timu yake ilicheza. Kwa hiyo tutakuja kumdiscuss by the way, wala usiwe na haraka.
Huyo sasa na mimi nilikuwa nataka nikwambie huyo muweke kama stock, alafu tutakuja kuitoa kuanza nacho kwa sababu anakwambia akiba haiozi. Umeizungumza sana dabi. Hii dabi ilisababisha mengi yakatokea, watu wakajiuzuru, CEO akasimamishwa kazi. Lakini siku ya jana leo kuna picha zina trend sana, zina trend sana na zinamuonyesha Wallace Karia akiwa na CEO wa JKT Jemedari Saidi.
Ndio.
Sasa zile picha zinaleta hisia tofauti ya kuunganisha matukio. Wengine wanawaza pengine CEO akapatikana kabla ya dabi yenyewe kuchezwa. Wewe kwa jinsi unavyopata zile za kunyapia nyapia, Jemedari ule ukaribu, utazamaji
Unajua mimi kwa nilivyoangalia ile sakata, umenielewa, ni kwamba kwenye bodi ya ligi anahitajika mtu serious.
kabisa kabisa,
Umenielewa? Sio mtu mpole mpole ambaye anayumbishwa yumbishwa, yani atakuwa mtu ambaye ana msimamo. Bwana ni hivi ni hivi, kanuni inasema hivi inasema hivi, basi.
ngangari, hakuna maelezo.
Umeelewa? Kwa sababu ikishakuja kutengenezeka picha kwamba kuna timu au kuna klabu moja kati ya vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu Ina nguvu ya kuempower, ina nguvu ya kuamua nani aingie nani atoke kwenye bodi. Hiyo inakuwa sio jambo zuri. Na mimi katika kuangalia kwangu, katika kufuatilia kwangu, mtu mwenye msimamo, of course, kwa nilivyoona mimi Jemedari Saidi anafaa sana kwa asilimia kuwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi.
Kuwa mtendaji wa bodi ya ligi.
Atanyoosha vitu vingi sana kwenye mpira wetu. Trust me, hamna ajenda, hakuna nini wala nini.
Hakuna kuyumbishana.
Ni mtendaji ambaye pengine atakuja kutoa mpira wetu hapa ulipo na kusogeza mbele.
Kusogeza mbele.
Ana misimamo, umeelewa? Leo hii hivyo kweli ukae uanze kusikia mtu amekaa kijiweni. So yani sisi mtu yoyote pale sisi tunamtoa, tukitaka huyu tukiona hafai tunapeleka huyu tunaweka. Huwezi ukaongea maneno kama hayo. Si unaelewa?
Yaani nyinyi ndio mnapanga.
Umeelewa? Huwezi ukaongea maneno kama unapanga wewe nani? Wewe nani upange kitu kwenye bodi ya ligi? Bodi ya ligi ndio inatakiwa ivisimamie hivi vilabu vifuate utaratibu ambao umewekwa. Full stop. Sio utoke useme mimi nitafanya. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, of course, mimi naweza nikasema natamani kuona Jemedari Saidi anarudi kwenye safu ya uongozi lakini sio mwanzo alikuwa ni TFF.
Mwanzo alikuwa
Umeelewa? Sasa safari hii natamani kumuona akirudi kama mkurugenzi, mtendaji, namaanisha mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Maana ndo CEO. Unajua watu wengi tunaita CEO lakini kwa Kiswahili chake hajui. CEO maana yake ni Chief Executive Officer, ambao kwa Kiswahili chake ni mtendaji mkuu wa taasisi ambaye ndo anabeba maono mbalimbali.
Executive.
Umeelewa? Dira zote anapewa yeye, yeye anakuja na zi-implement kwa kupitia ufanisi wake wa kazi, jinsi ambavyo anaweza kuleta ideas mpya pale na nini. Na mimi namuona ni mtu ambaye yuko very smart, mtu makini. Umeelewa?
Kazumari.
Na kizuri ni kwamba pamoja na ukongwe wake, lakini ana support vijana. Umeelewa? Ana support vijana, anatambua mchango wake.
Mchango wao.
Ni mkuu wa idara ya sports Crown FM, lakini nafikiri unaona katika radio ambayo vijana wamejazana pale, ni ile hajataka kusema kwamba basi ngoja sasa nilete wakongwe wenzangu tu nikusanya.
Kabisa, kabisa. Wakongwe.
No, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye yuko supportive, lakini ukiachana na hayo yote ambayo peke yake naweza nikasema ni miongoni mwa sifa zake, ni mchapakazi, anajua vizuri football yetu ilipo, anajua vizuri football yetu ilivyokuwa huko awali na inapoelekea anajua. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu ambaye ana maono hayo, naona kwamba ni mtu sahihi ambaye maybe ukimpa kazi ya kuimplement kwa ajili ya kuisaidia au kuusaidia mpira wetu anaweza akaifanya very very correct. Na hapo sasa nafikiri wale ambao walikuwa wanahitaji mabadiliko ya kweli, kwa sababu kumekuwa kuna kelele nyingi sana hapa, oh, mabadiliko ya kweli, mabadiliko. Sasa kama wanahitaji kweli mabadiliko ya kweli kwenye mpira, jamaa ni mtu sahihi, si unaelewa? Ni mtu sahihi, anazijua vizuri kanuni za ligi, anajua vizuri jinsi ambavyo mpira unapaswa kuendeshwa, ameuhudumia mpira, amecheza mpira, amekuwa mtendaji mkuu pale JKT, Azam alikuwa manager, unaelewa?
Azam.
Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye mpira anaujua. Unaelewa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi yes, mimi nampa tick wa mselect wawe mtendaji mkuu. Nafikiri hata wale ambao walikuwa wanahitaji mabadiliko wataridhika na uamuzi huu. Bila shaka nafikiri hivyo.
Huyu anaitwa Heavyweight, kapita vizuri sana, ni maoni yake, kwa hiyo yaheshimiwe. Wewe kama unalo la tofauti, basi unalo eneo lako hapo katika uwanja wa maoni.